Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Leo tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2024, kwa kuguswa na tukio ambalo limetokea katika eneo hili la Kariakoo, ambapo gorofa limeporomoka na wako Watanzania wenzetu ambao wengine wameumia, lakini wengine wamepoteza maisha, na zoezi la uokozi linaendelea kama ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alivyoelekeza kwamba masaa 24 zaidi yaendelee kwa ajili ya uokozi. Na kwa hiyo sisi kama taasisi ambayo pia imeguswa na janga hili ambalo limetokea, tumeonelea kwamba tulete mchango wetu wa hali na mali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wenzetu ambao wanaendelea kufanya zoezi la uokozi, lakini pia na hata wengine ambao bado waathirika, pengine tunaamini bado wako salama huko chini, waweze kupata maji. Kama mnavyojua, maji ni uhai. Maisha ya mwanadamu yapo kwenye maji na hata kila kitu kimeundwa kutokana na maji. Kwa hiyo tumeonelea kuikabidhi mamlaka ya Dar es Salaam kupitia katibu tawala wa wilaya ya Ilala, ndugu yangu Charangwa yuko hapa, anapokea katoni za maji zaidi ya 500 ambazo tumeweza kuzileta kwa wakati huu, wakati tunajipanga kuleta michango mingine na misaada mingine. Naomba kuchukua nafasi hii kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa pole kwa wafiwa, lakini pia wote ambao wameathirika na janga hili ambalo limetokea. Kuwashukuru na kuwapongeza pia Watanzania kwa namna tulivyoweza kuja pamoja bila kujali itikadi zetu mbalimbali au tofauti zetu mbalimbali, na kuwashukuru na kuwapongeza pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo vimekuwa hapa masaa 24 pasi na kufumba macho, pasi na kupwesa, pasi na kupwisa, wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba Watanzania wenzetu ambao wamekumbana na kadhia hii wanatoka salama. Lakini jingine, kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu mtukufu aendelee kututia nguvu na kuwapa nguvu ambao wote wamehusika katika kadhia hii ambayo imetukuta, na neno ambalo naweza kusema kwamba Kariakoo will raise again. Kariakoo itainuka tena. Tumepata changamoto lakini tutainuka tena na tutaendelea kufanya vizuri. Naomba kuzishukuru pia mamlaka za Dar es Salaam kwa nafasi hii ambayo wametupa, na hiki kidogo ambacho tumekileta tunaomba kikawe ni msaada kwa ajili ya wenzetu. Asanteni sana. Shukrani.
Kwa majina naitwa Charangwa Selemani Makwiro, ni katibu tawala wa wilaya Ilala. Niko hapa ndugu waandishi habari kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya kupokea msaada kutoka kwa ndugu zetu wa UDART ambao leo tumepokea maji zaidi ya katoni 500 ambayo itaenda kusaidia kama kuongeza nguvu kwa vijana na watu wote ambao tupo katika operation ya maokozi ya wenzetu ambao wamepata maporomoko ya jengo hapa Kariakoo. Tunajua kazi kubwa inafanyika na inaendelea kufanyika na uhitaji wa maji bado hupo. Kwa hiyo tunashukuru sana watu wa UDART kwa msaada huu. Mungu awabariki sana na tunashukuru sana kwa maombi, lakini maombi tunayahitaji zaidi na dua tunazihitaji zaidi kwa ajili ya wenzetu ambao wamepoteza maisha, lakini waliopotelewa na ndugu na waliopata hasara, na maombi ya kuwatia nguvu vijana ambao wanaendelea kufanya maokozi. Hali ya maokozi inaendelea kama tulivyosikia Mheshimiwa Rais aliongeza masaa 24, lakini bado tunaendelea kuwaokoa na asanteni.
Washukuru kwa kuwa dasi wa Ilala ambaye ndio mwenye mkoa ameshazungumza. Mimi niseme tu kwamba sisi serikali tunawashukuru sana kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tangu alipotoa maelekezo yake, na nyinyi mmeona muwe sehemu ya kuunga mkono juhudi hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezianza. Mimi nikupongeze sana Mkurugenzi kaka Kindamba na timu yako kwa msaada mkubwa huu ambao mmetupatia. Sisi tumeupokea kwa mikono miwili. Tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki pale mlipotoa hapajaze, lakini tunaendelea kuwahamasisha wadau wengine wanaoweza kuja kutuunga mkono wajitokeze. Sisi tuko site kama mnavyotuona, Muda wowote ukija sisi tutakupokea, lakini kama ukishindwa kuleta vifaa ukitaka kuweka kwenye account zetu tayari waandishi wa habari wako hapa walishazisambaza vizuri ili kuweza kutuchangia. Kwa hiyo tunasema tunawashukuru sana UDART, mkurugenzi, timu yako, sisi pamoja na mkoa na wilaya hapa Dar es Salaam tunawashukuru sana. Asanteni sana.